Karibu kwa mara nyingine tena ndani ya Technologist TV. Hii ni dunia ya mwana teknolojia. Leo tunajifunza namna ya kubadilisha maandishi ya kawaida kuwa table ndani ya Microsoft Word. Fikiria una listi ya majina na mawasiliano, lakini yapo tu kama paragraph. Badala ya kuandika upya kwenye table, unaweza kuconvert moja kwa moja na kuwa table. Hii inaokoa muda wa mtu kutengeneza table na kuanza kuingiza data moja moja upya. Badili tu maandishi yako kuwa table papo hapo. Kwanza kabisa, lazima maandishi yako yawe na alama ya kutenganisha kila kipengele kama vile koma, tab au semicolon. Utanielewa tukianza kuingia kwenye mfano. Hebu tuende tukaone inakuwa kuwaje. Angalia, ninayo maandishi yangu haya hapa. Haya ya mwanzo hapa nimeyatenganisha kwa kutumia nini? Kwa kutumia koma. Kwa hiyo baina ya jina, umri na mji nimevitenganisha kwa kutumia koma. Sasa nafanyaje nikitaka kuvigeuza kuwa table? Kwanza na select, nikisha select na kwenda kwenye sehemu ya fanya nini? Ya kuinsert. Nikishaenda sehemu ya kuinsert na kuja kwenye sehemu ya table na click hapo kwenye drop down menu yangu na click table. Nikiclick table na shuka chini kwenye sehemu ya kuconvert text to table. Kwa hiyo nikiclick kwenye kuconvert text to table kitafunguka kiboksi kama hichi. Kwa kawaida Word inakupa kila kitu, maana inakukadiria kwa mujibu wa alama ulizoweka, basi inakupa, inakwambia kwa mujibu wa alama ulizoweka kuna row ngapi na kuna column ngapi. Lakini kama hazijajifix zile idadi, basi unatakiwa ubadilishe namba. Okay, sisi inasema kuna number of column 3 na kuna number of row 4. Hebu tuhesabu row. Row zetu ni 1, 2, 3, 4 kweli. Na column ni zile nimekozesha maksudi tuzione. Kweli nimetenganisha kwa alama ya koma, kwa hiyo hapo sina haja kubadilisha, nabonyeza okay. Nikibonyeza okay, kinakuja kinafunguka kidude kama hicho, maana tayari nimeshatengeneza table yangu. Ni kitu rahisi tu. Kwa hiyo hii ni alama ya kwanza kwa kutumia nini? Alama ya koma. Kama unavyoiona, maana table langu limejitengeneza, limejipanga vizuri kabisa. Hatua ya pili, twende zetu hii hapa nimetengeneza kwa mfumo gani? Nimeacha kwa mfumo wa paragraph hapo. Kwa mfumo wa paragraph hapa nahisi itataka tu edit. Kwa twende zetu kwanza tuna select, hatua zile zile zile, una select kwanza, baadaye ukisha select yale maneno yako unayotaka kuyageuza kuwa table, unakwenda zako kwenye sehemu ya nini? Ya insert. Una click insert, halafu una click table hapo chini. Ukisha click kwenye table unakwenda vile vile kwenye sehemu ya kuconvert text to table. Kwa hiyo inafunga kitu kama hicho. Sasa safari hii nimeonyeshwa number of column ipo moja tayari hapo, lakini mimi huku nilizikozesha zile pale tatu nazohitaji ziwe column na row naambia zipo 6 tayari hapo, na mimi sihitaji iwe hivi, maana row ya kwanza ni hii, row ya pili ni hii, row ya tatu ni hii, row ya nne ni hii, row ya tano ni hii na row ya sita ni hii, na imechagua kweli ni paragraph. Okay. Kwa hiyo hatua ya kwanza nahitajika kufanya ni kuedit, kwa sababu nahitaji column hizi hapa tatu, hizi ndo ziwe column, jina, umri na mji. Kwa hiyo nafanyaje? Nakuja hapa kwenye sehemu ya number of column, kwa naweka tatu. Ukiweka tu tatu inakukadiria number of rows zake kwa mujibu wa kile ulichokiandika kule. Kwa hiyo tayari hapo kila kitu kiko vizuri, kwa hiyo nabonyeza tu okay. Nikibonyeza okay, basi inakuwa mambo mazuri hapo. Okay, na table langu limejitengeneza, limejipanga vizuri kama nilivyo, manake kama ninavyohitaji, jina, umri, mji, yani vimejipanga kisawa sawa kwa sababu vilipangiliwa wakati vinaandikwa. Tunakwenda kwenye hii hapa ya chini, hii hapa, hapa nimetumia tab kutenganisha. Kwa hiyo nikitaka kunini sasa kubadilisha kwa table ni vile vile una select, ukisha select unakwenda kwenye sehemu ya nini? Umeona hichi cha chini kilichozidi, hakikisha hakizidi kama vile unafika mwisho wa mwisho ili table lako lisije likawa baya. Kwa hiyo then unakwenda kwenye sehemu ya kuinsert, alafu unashuka chini kwenye sehemu ya table hapo, alafu una convert text to table. Ukiklik hapo kitafunguka kidude kama hichi. Tayari kila kitu kimeshajiseti, inaniambia number of columns zipo 2 na number of row hizo hapo idadi yake 4, na hisi kila kitu kiko vizuri hapo. Kila kitu row zetu hizi hapa 4 kweli. Haya, na column yangu hiyo hapo 2 nimetenganisha kweli. Kwa nini? Kwa tabs. Basi nabonyeza nini? Okay. Kwa nikibonyeza okay, tayari na table langu litakuwa limeshafanya nini? Limeshajitengeneza kama unavyoliona table langu hilo hapo. Lakini pia unaweza wewe ukatumia alama nyingine za kutenganisha. Kwa hiyo tutumie sasa hivi jumlisha. Hizi ni alama ambazo unaziingiza wewe sasa, mbali na zile ambazo umewekewa na Na word. Kwa hiyo naingiza natenganisha kwa nini? Kwa jumlisha. Kwa hiyo hapo nimeandika jina plus nambari, alafu naandika jina sasa la nani? Jina la huyo mtu, mfano plus nini nambari yake. Kwa hiyo naandika nambari yake yote mpaka mwisho hapo. Haya, then hatua ni zile zile, unakuja una select maandishi yako. Ukisha select maandishi yako unakwenda sehemu ya insert, unakuja sehemu ya table, unakuja kwenye sehemu ya convert text to table. Safari hii okay, imekaa hapa kwenye other. Eneo hili unatakiwa uandike ile alama yako ambayo wewe umenini. Mimi nishaweka kabisa alama yangu ya kutenganisha kwamba ni jumlisha, kwa hiyo hakuna shida, nabonyeza okay. Kwa hiyo nikibonyeza okay tayari na table langu limeshajitengeneza. Wewe kama huku nini unatakiwa uweke alama yako. Kumbuka kama separator zako si sawa, table inaweza kuharibika. Hakikisha umetumia separator moja tu kwenye kila mstari, yani separator inayofanana. Video inayofuata tutakuja kuelezea namna gani unaweza kuingiza picha kutoka kwenye device ulionayo au kutoka mtandaoni. Usikose video hiyo. Usisahau kulike, kushare video zetu. Jambo kubwa zaidi ni kusubscribe channel yetu. Hii ni Technologist TV. Karibu tena. Bye bye.